We, tulia kimya, sitaki makelele. Nitakuchinja sasa hivi.
We! Unafanya nini hapo? We mbakaje? Jamani mbakaji! Jo! Jamani vijana hawana huruma. Usi mtoto huyu.
Kasuku! Kasuku!
Kasuku!
Kasuku!
Kasuku!
Sijui atakuwa yuko wapi huyu.
Ni makosa yangu. Kama ningemkingia kifua, huenda yote singemtokea. Uoga wangu ndio umesababisha mpaka Kasuku kuingia hatarini.
Kimbulu, haupaswi kujilaumu na sio makosa yako. Imetokea tu Kasuku kapotea. Sasa cha kufanya hapa, mimi naomba urudi nyumbani. Wacha mimi niendelee kumtafuta Kasuku na nitahakikisha narudi naye nyumbani. Ila tu ukifika nyumbani, kama ikitokea Kasuku arudi kabla yangu, basi naomba nipigie simu.
Sawa kaka, lakini mimi naumia sana.
Usijali na wala usiumie. Kama nilivyokuambia, nitahakikisha narudi na Kasuku nyumbani. Kasuku! Kasuku!
Halo kaka, huko Kasuku hayupo. Sawa kaka. Kama chochote kibaya kikimkuta Kasuku, wazazi wake watanionaje huko mbinguni? Hata kama akirudi, bado mama hatoacha kumnyanyasa. Inabidi tuvunje mzizi wa fitina. Halo bibi, huku hakuna usalama kabisa. Mama anamtesa Kasuku na leo hii amemfukuza nyumbani. Bibi, msipoingilia kati hili jambo, maisha ya Kasuku yatakuwa hatarini sana. Yanayoendelea huku ni makubwa sana. Itakuwa vyema kama utakuja ujionee kwa macho yako wewe mwenyewe. Bibi, nakuomba sana uwahi.
Huyu Kimbulu naona anaanza kunipanda kichwani. Sasa ngoja nitamuonyesha.
Hey! Samundu, unatoka kufanya nini na mtoto mdogo kama huyo mjumbani?
Uje sasa una akili kweli? Sasa huyo mtoto mimi nifanyie nini huyu? Acha mambo yako. Hata kama ugwadu sio ugwadu kiasi hicho. Mimi najielewa bwana.
Sawa, hata kama ndo tuseme ni kichupa kimekujaa ndugu yangu, lakini ndo mtoto mdogo kama huyu.
Huyu mtoto alimtokea shida. Kuna mtu alitaka kumfanya kitu kibaya. Mimi ndo nikatokea nikamsaidia. Yaani dunia imeisha kweli rafiki yangu.
We mtoto, anaongea ni ya kweli ya?
Ndio, ni kweli. Kuna mtu alikuwa anataka kuniua. Huyu anko ndo amenisaidia.
Kasuku!
Kaka!
Usilie. Hebu niambie. Walikuwa wanataka kufanya nini hao? Nyie, hebu niambieni. Mnataka kumfanya nini mdogo wangu?
Sisi tulikuwa tunaongea naye kwa wema. Sasa mtoto mdogo kama huyo sisi tumfanya nini jamani? Au sio Jason?
Eh, ni kweli. Sisi tulikuwa tunamsaidia tu.
Kasuku, usinifiche chochote. Niambie unataka kufanya nini hawa?
Nimebaki peke yangu, dunia imenipuuza, nadondosha chozi langu.
Hawa maanko amenisaidia. Kuna mtu alikuwa anataka kuniua.
What?
Kama hivyo unavyosikia rafiki yangu, sisi tumemsaidia huyo.
Jamani, asanteni sana. Na samahani pia. Lakini nilikuwa nimevurugwa kwa sababu tangu asubuhi sijampata mdogo wangu. Nimemtafuta sana. Hivyo nikadhani atakuwa hatarini pengine. Sasa kama mmeweza kumsaidia, sina cha kuwalipa. Cha zaidi ni kuwashukuru tu. Muendelee kuwa na moyo huo huo. Kasuku, sasa twende nyumbani.
Ah, samahani kidogo mkuu. Nilikopo nakuomba tusaidie basi hata shilingi 5,000. Maana hata tuelewe njena zinatuuma kweli yani.
Samahani sana. Sijatembea na pesa.
Poa.
Twende.
Kwisha habari yako. Mwanaume mzima anatembea huna hela. Umeona Jason? Mimi ndio maana sitaki kufanyaga wema. Yaani mtu tumemsaidia, anashinda hata kutupa shilingi 5,000 ndugu yangu tukale.
Wewe naye kuombaomba kwako huko siku utakuja kuuponza. Hivi imagine nilivyokukuta na ule dogo, angekuwa ndo bro wake akakukuta kama vile. Hivi unadhani angekuelewa?
Tuachane nayo, tuondoke.
Recho, Kasuku amepatikana?
Mbona una wasiwasi hivyo? Atapatikana tu, kwani yule ni dhahabu kusema kwamba ataibiwa? Au ni albino kusema kwamba atauliwa? Mbona jekalo juu wewe?
Mke wangu, unaweza kupuuzia hili jambo, kumbe madhara yake ni makubwa mno.
Sasa mimi naogopa. Mimi mwenzio siandafii. Alafu achana na hayo masuala ya Kasuku. Yaani huwezi kuamini. Nimemkuta Kimbulu anaongea na simu na bibi yake Kasuku. Kamwambia kila kitu kinachoendelea humu ndani. Na yule bibi unamjua alivyokuwa na mdomo. Yaani kesho au kesho kutwa anaweza katia timu humu ndani. Sijui hata itakuwaje. Maana ana kelele kupita maelezo.
Bibi Kasuku anakuja? Ndio maana nilikwambia mimi Recho, fanya mambo yako taratibu. Umeona sasa bibi amejua. Hapo utakuta mpaka ndugu wengine upande wa babake Kasuku atajua.
He, mimi naogopa. Ila shida yule bibi alivyokuwa king'ang'a kipindi kile.
Alivyokuwa anang'ang'ania akae na Kasuku. Yaani kama sio wewe ndugu upande wa mamake Kasuku, sijui kama tungepata bahati ya kuishi humu ndani. Alafu yule bibi ana kielele yule. Yaani anajifanya kwamba yeye anajua sana kuhusu hizi mali. Na kati mwanae kipindi kile alikuwa analelewa, tu kwani anadhani hatujui? Au wewe hujui mume wangu? Alikuwa analelewa na dada yako. Mimi najua kila kitu hata kama ndio mnafanya kunificha, lakini najua kila kitu. Ana kielele sana yule bibi yule. Yatakuja kumshinda. Ana tamaa kama nini? Atafute za kwake. Uzee ule hana hata mali aliyotafuta mpaka leo.
Sawa, tunafanyeje sasa? Ndio kishajua ukweli na lazima atakuja.
Hilo swala niachie mimi mume wangu. Yule alompa taarifa ndio kitamlamba. Niachie mimi, najua cha kufanya.
Unamaanisha nini?
Kasuku. Kasuku, uko salama?
Ndiyo dada, asante kwa kujali.
Dunia imenipuuza, nadondosha chozi langu.
We Kasuku, hivi unajisikiaje kwenda kuzurura zurura huko nje? Mpaka unamsumbua kaka yako kutafuta na jua kali lote hili. Unajisikiaje labda?
Mam, ina maana bado tunamlaumu Kasuku? Wakati wewe ndio umemwambia akatafute pesa zako. Kama usingefanya hivi, haya yote yasingetokea.
Kuona nalaumu mimi tena eh? Ina maana mimi nimefanya kosa kumtuma Kasuku? Nimemtuma tu anipelekee pesa yangu, imekuwa ni nongwa. Kwa ina maana mimi siruhusiwi kumtuma Kasuku humu ndani, si ndio? Au kuna lingine?
Mam, Kasuku ameniambia kila kitu. Yeye wala hajapoteza pesa zako. Yeye aliweka pesa pale chini, kisha akazuia na jiwe na kuingia chooni. Na alipotoka wala kuikuta pesa. Lakini muda huo wewe na Kimbulu ndio mlikuwepo hapa ndani.
Kwa maanisha mimi ndio nimechukua hizo pesa. Kwani humu ndani mnanichukuliaje sasa hivi? Mimi nimekuwa mbaya sana humu ndani eh? Mnanilaumu kwa kila kitu nitakachokifanya. Yaani kila kitu nitachofanya mimi humu ndani ni kosa. Mimi sasa hivi namchukia Kasuku, namloga, namfanyia vitu vingi vya ajabu, si ndio? Ina maana upendo ninaomuonyesha huyu mtoto mimi sasa hivi ndio nimekuwa nongwa, si ndio? Ni kitu gani ambacho humu ndani mimi nitakifanya kitaonekana basi ninafanya kitu kizuri? Mbona mnaletea lawama za ajabu sana humu ndani? Yaani mimi sasa hivi ndio naonekana nimechukua hizo pesa. Huyo Kimbulu ambaye nilikuwa naye haonekani, naonekana mimi. Yaani wewe mtoto ambaye nimekutoa kwenye tumbo langu miezi 9 tumboni na uchungu juu. Leo hii unanilaumu mimi? Mimi unaniona mbaya? Unawaamini sana hawa wawili kuliko mimi mamako mzazi, si ndio? Nashukuru sana. Mungu atanilipia. Asante sana, ila naumia.
Nafurahisha sana.
Hey, Samundu. Yule si ndio yule mwanamke ulikuwa unamfukuzia yule?
Ndo mwenyewe.
Alafu unamuona kama upo na mshikaji hivi. Unamfahamu yule jamaa?
Hapana, simfahamu. Ila anavyoonekana yule atakuwa rafiki yake yule.
Rafiki yake? Wewe una urafiki gani kati ya mwanamume na mwanamke? Marafiki wanashikana mikono kama vile.
Mbona kama maneno yako yananiingia akilini? Ngoja nikamuulize. Haiwezekani mimi juzi nimetoka kumpa 30,000 afu leo aende kukaa na yule jamaa. Inakuwa sio kweli. Nisubirie mwanangu.
La kwanza, la pili, la tatu unaenda kumpa mwanamke. Yaani ndio maana wewe una king'ongo zinaiva sana. Kwa sababu mambo yake kipumbavu. 30,000 unaenda kumpa mwanamke, maisha yako kwa magumu haya. Hii.
Kausal.
Samundu.
Nini kinaendelea hapo?
Huyu nani?
Huyu ni rafiki yangu, anaitwa Samundu.
Hey, mimi rafiki yako? Yaani kabisa unaongea kiurahisi urahisi. Kwa hiyo dunia imeisha. Kwa pesa zote ninazokugharamia mpaka leo unaniita mimi rafiki. Ah.
Oya bro. Vipi? Mbona uso mstaarabu? Unakuta watu wametulia, mtu na mpenzi wake, unaingia unaharibu. Shida nini?
Yaani ti mpenzi wake. Huyu mpenzi wangu mimi, sio mpenzi wako wewe. Tena naomba ukome ndugu yangu. Uweupe na ugharamia mimi. Tena naomba tafadhali. Wewe ulivyokaa naye kwanza naona kabisa mfanani. Nikikuangalia afya yako yenyewe mgogoro, wewe huwezi kabisa kutembea na huyu mwanamke. Kaka nakuheshimu. Sasa kabla sijafanya miujiza yangu, naomba uondoke mara moja hapa. Nitakukata shingo yako.
Kwani unataka nini?
Jesani, umemwona huyu?
Oh, roho yangu inauma, nimebaki peke yangu, dunia imenipuuza, nadondosha chozi langu.
Mshenzi wewe, umenishtua. Wewe pumbavu nini wewe?
Samahani shangazi, lakini nimekuita hujanisikia.
Umeniita? Umeniitia nini? Wewe mtu ni pepo umetumwa kutoa roho yangu, si ndio? Wewe ni mshenzi eh? Unajua mtu ananifuatilia sana mambo yangu wewe. Kwani sikae kwa amani kwa sababu yako wewe? Muda wote unanifuata nyuma mko Israeli wewe. Wewe kwa sababu gani unakuwa hivyo? Kwa nini unanifuatafuata wewe? Umenitia kitu gani wewe? Yaani mtu na mambo yangu unakuja kunishtua kwa sababu gani wewe? Wewe mpumbavu eh? Alafu wewe unakuwa unisikilizi kwa sababu gani? Hmm? Wewe kwa sababu gani wewe? Wewe jeuri eh? Mtoto wewe, unachonitafuta wewe mtoto wewe utakipata.
Oh, roho yangu inauma, nimebaki peke yangu, dunia imenipuuza, nadondosha chozi langu. Bila huruma wanaitesa nafsi yangu.
Mama, baba, nichukueni, nimechoka nayo mateso, nimeshindwa kuvumilia, naomba mnichukue.
Wananiona Adhabu zitaisha lini? Kupigwa pigwa mateke, wenda labda fungu langu liliandikwa niteseke, wenzangu wapate furaha, mimi nivune upweke. Maana natamani ningekuwa na mamangu nimwite aitike, natamani ningekuwa na babangu mkono anishike.
Bado unalia? Naongea na wewe bado unalia? Yaani wewe, hivi ni mara ngapi nakwambia ukijisikia hamu ya kulia, nenda kwa wazazi wako makaburini. Kalia ugalegale haswa. Usiniletee uchulo nyumbani kwangu. Yaani nimekugusa tu kidogo, kidogo nimekugusa. Unalia hivyo kama una msiba, si ndio? Ili watu wakipita wakiingia ndani wakuonee huruma, si ndio? Kumbe wewe unawashwa eh? Una hamu ya kulia. Si nimekugusa? Sasa ngoja nikupige ili ulie vizuri. Wewe. Wewe jeuri, si ndio? Wewe jeuri eh?
Lia sasa, lia mshenzi mkubwa. Yaani mimi nimekaa najua umemaliza kulia, kumbe bado unalia. Si una hamu ya kulia, unawashwa eh? Si ndio? Karibu mama.
Tazama, tazama, tazama nayopitia yananiumiza sana, nashindwa kuvumilia. Nanyanyasika mimi ambaye chozi langu yatima linadondoka chini, maana wa kunifuta sina, wazazi wangu mimi, yamebakia majina, wapo ardhini, tani sita za mchanga kina, mana natamani ningekuwa na mamangu nimwite aitike, natamani ningekuwa na babangu mkono anishike, natamani sauti yangu yonyonge walipoifike, natamani walipolala wao na mimi wanizike. Mimi mtoto yatima, mimi mtoto yatima, mimi mtoto yatima.